Unachonifanyia Barbara ni kitu kibaya sana. Una chuki mbaya sana kwangu, una chuki ambayo sijawahi kufanyiwa na mtu yoyote. Umenifanyia chuki kwa miaka yote toka umekuwa involved katika mambo ya Simba. Una chuki ya hatari, yani chuki yako, yani naogopa hata kula chakula mbele yako. Yani haki ya Mungu na kueleza ukweli kabisa, siwezi tena kufanya kazi na wewe. Juzi mimi nilikuwa nataka kuwaaga washabiki wa Simba na naacha, sio kwa sababu ya mtu yoyote. Watu wengi wamenirai usifanye hivyo, usifanye hivyo, timu hii sio ya Barbara, ikiwemo Mohamed, lakini nilikataa kata kata na nimekubali ushauri wa watu basi, kwa sababu kweli hii timu yani sio timu yako, siwezi kuacha kwa ajili yako, lakini nafika mahali sasa, acha niache na kuachia hii timu. Roho yako ni mbaya kwangu kupita kiasi, na wewe unapenda sana kuonyesha wewe ni mtu mahiri, unafanya kazi, wewe ndio Simba. Barbara, mimi of all the people, haiwezekani nikajihusisha kwa namna yoyote na kuifedhehesha hii timu au kuiuza. Haitatokea kwa pesa yoyote. Barbara, labda wewe unifahamu vizuri, mimi sinunuliki kwa thamani ya pesa. Waliofanya kazi na mimi miaka yote waulize, wananijua, sinunuliki, sina value hiyo. Barbara, pambana na watu ambao wanahujumu timu hii. Mimi siwezi, usiniingize katika mtego hiyo. Unataka kunifedhehesha watu gani? Mimi nilikuwa wapi posta? Nilikuwa jana, nilipita migari yangu hata posta. Unanidhalilisha mara Kigamboni. Mimi naendaje Kigamboni kila siku Barbara? Yaani unaongea vitu vya hovyo, unapenda kunidhalilisha. Kitu kimoja nikuhakikishie, sitaki kusema jambo lolote wiki hii, acha tumalize mechi. Lakini Barbara, hujawahi kunisikia nikizungumza. Kama wewe unadhani unaweza kunifedhehesha mimi Barbara, yani maneno nitakayosema juu yako utachia mwenyewe hicho cheo. Barbara, unadhalilisha wafanyakazi. Ndio maana wakati mwingine kumbe kuna watu wanakutukana kina Kashembe. Yani wewe ndio unajiona Simba kuliko watu wote. Mimi naweza nikafanya vitu vya ovyo hivi. Kwa nini kila siku unapenda kunidhalilisha?